Nyingi ambazo hujawahi kuzishika katika maisha yako.
Usimkejeli huyu kijana kwa kumdanganya maneno mazuri.
We Mrasi, koma wewe. Umepata ujasiri gani wa kuniongelesha mimi na kiburi kama unavyoniongelesha?
Nitakuongelesha kwa sababu wewe si Mungu wangu,
Umenisahau mimi? Umesahau mimi ni nani?
na ni lazima naweza kukusahau wewe.
Unajigamba na umefanya kiburi kwa sababu unalindwa na huyu mtume. Mtume,
Usinitaje jina.
na kutaja mtume na kuomba ukome, usiniingilie kwenye kazi zangu. Kijana Philip, ni kitu gani alichokwambia huyu mtume cha uongo kuhusu mimi?
Huyu alikuwa anajaribu kunirairai kiufupi, yani katika hizo njia zako nisiweze kuzishika.
Kijana Philip, sijakusikia.
Ndio.
Hebu ongea kidogo na sauti nikusikie.
Mtume alikuwa anajaribu kunirairai mimi niache kuandamana na wewe ili niache kufuata njia zako, kwa sababu anasema kwamba njia zako wewe ni za giza na si za kweli. Sasa mpaka sasa hivi nimeweza kuchanganyikiwa. Hebu nielewesheni basi.
Kijana Philip, mtume anakudanganya, hata kusaidia na lolote lile.
Ndio.
Muangalie Mrasi. Mrasi mamake sahi ako hospitali na bili iliyo hospitali Mrasi nilikuwa nimemwahidi nitamlipia, ila akashikana na mtume, na kwa saa hii sijajua kama mtume anampangia nini Mrasi kuhusu mamake hospitalini.
Sina haja na pesa zako za shetani.
Mrasi, nimekwambia koma, usiniongeleshe unavyotaka.
Huwezi kuniambia mimi nikome.
Mrasa ataomba Mwenyezi Mungu na atamsaidia. Pesa za kishetani si suluhisho.
Kijana Philip, nisikilize kwa makini. Kazi niliyokupa umefika wapi?
Kazi yako nitaifanyia kazi kwa wakati na kuahidi sitawahi kukuangusha katika kazi yako.
Kijana Philip,
Ndio.
usiniogope na usisikize maneno ya mtume akakuragaya akakudanganya kwamba mimi ni mbaya. Vijana wengi nimewafanya wako na maisha mazuri kwa saa hii. Mrasi peke yake ndo alijifanya yeye ni mjuaji na akaungana na mtume. Au bado uko na wasiwasi kijana Philip?
Nikuondoe shaka mkuu, mimi kazi yako nitaifanya kama venye wewe ulisema kwamba nifanye kazi yangu kulingana na uaminifu wangu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mkuu, nitafanya kazi yako kwa wajibu wangu, maana inatakikana iende hivi.
Kijana Philip,
Ndio,
ni kwa nini unakubaliana na huyu kijana mwana ibilisi?
Kijana Philip,
ndio,
hebu njoo nyuma yangu.
Mras, usiwe na shaka hata kidogo.
Sina hofu.
Kijana Philip,
ndio,
usiwe na wasiwasi hata kidogo. Mtume lazima nikabidhiane na yeye. Kazi ninayoifanya ndo riski yangu ambayo inanipa kipato ili familia yangu iweze kuishi maisha mazuri. Kijana Philip,
ndio mkuu.
na kuahidi sitokubali wewe uokolewe kwa urahisi kama alivyochukuliwa Mrasi, hadi ile siku ya mwisho ambayo utaweza kunimalizia kazi yangu. Mtume, kwa hili si umenichokoza, acha nikuonyeshe.
Hata Mrasi na yeye lazima nimuonyeshe.
Hutaweza. Basi lazima tukurudishe kuzimu, upende usipende.
Lazima aende.
Eti unajifanya una nguvu, mwana ibilisi. Unataka kuangamiza kijiji mzima, kisha unampoteza huyu Philip, eti utamsaidia ili aweze kupata pesa. Ole wako, leo ni siku yako ya mwisho.
Hii ndio nafasi nzuri niliyokuwa naitaka nimuonyeshe huyu Mrasi.
Hautamuangamiza Mras hata kidogo. Itakubidi urudi kuzimu, upende usipende, kijana. Eti mwana ibilisi,
Kijana Philip,
Ndio mkuu.
naomba uje ushike huu mkono wangu.
Ndio.
Njoo. Kwa saa hii nataka nikuondoe mahali hapa, kwa maana hivi vita ni vikali sana. Mtume ana nguvu nyingi sana za Mwenyezi Mungu alizozawadishwa nazo. Kwa hiyo ningeomba Philip nikuondoe sehemu hii haraka,
hautaondoka naye.
nitaondoka naye. Na Philip ache nikuondoe mahali hapa kabla hujajeruhiwa. Vita hivi ni vikali sana. Ningeomba Philip twende chini.
Mras,
Mtume.
unaona huyu mwana ibilisi jinsi anataka kuangamiza watu.
Huyu mwana ibilisi nimekwambia si mtu mzuri kabisa mtume huyu. Kama kuna njia yenye unaweza mfanyia ukamthibiti kwa mapema, tumfanyie mtume.
Tatubidi Mras tuendelee na kufunga kwa maombi,
Kabisa, ili tumshinde huyu ibilisi.
kwa sababu sasa hivi amepotea na huyu kijana, na nikidhani amempeleka kule kuzimu. Sijui atamfanya vipi, lakini usiwe na wasiwasi Mras.
Najua maisha ya yule kijana tayari yako matatani kwa sasa. Yule inabidi tumuokoe mapema sana mtume. Tukimwachia huyu kijana mmoja,
Alifanya makosa kukubaliana na huyo mwana ibilisi, na sasa hivi kumuokoa itatubidi tupambane sana. Itatubidi tupambane zaidi Mras.
hatuna budi. Inabidi tuombe tukifunga sana. Manake nimeona ibilisi hata mimi anataka kunijeruhi kwa sasa.
Hatoweza kukujeruhi Mras. Tutakuwa nawe kila mahali tunapotembea. Lakini sasa hivi lazima tu tujue jinsi tutamuokoa yule kijana Philip ili asiweze kuangamizwa. Unanielewa Mras?
Nakuelewa mtume.
Naam.
Maisha ya yule kijana yako matatani sana.
Huyo mwana ibilisi sasa hivi anataka bado kujirudisha humu, Lakini usiwe na shaka Mrasi, tumezingirwa na kulindwa na damu la Yesu Kristu.
Amen. Amen.
Na malaika wote wa Mwenyezi Mungu wako nasi hapa.
Amen.
Kwa hivyo usiwe na shaka Mrasi.
Sina shaka mtume. Ninasikia sana machungu nikimuona kijana mdogo kama yule yuko matatani,
Usijali Mrasi, yule kijana Philip lazima tutamuokoa. Na ndio maana kila mahali tukienda lazima tuanze na maombi, kwa sababu mwana ibilisi sasa hivi ameongezwa nguvu ambazo anatufuatilia kila mahali tuendapo.
anatufuatilia. Atashindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Lazima atashindwa,
Amen.
na siku yake ya mwisho inakaribia.
Mwangamize kabisa mtume yule, ni mtu mbaya sana.
Mwana ibilisi, kwa hivyo bado hujachoka.
Siwezi kuchoka hata kidogo. Na kwa saa hii nimerudi na hasira nyingi sana.
Huyo kijana Philip umempeleka wapi?
Kijana Philip nimemtoa sehemu hii na nimempeleka sehemu ambayo huwezi jua hata kidogo.
Kwa hivyo unamlazimisha akubaliane na mambo uliyomwambia.
Lazima akubaliane na kazi niliyompa. Asipokubali nitamuua. Na kwa saa hii mtume, nitakachokifanya kwa saa hii wewe mwenyewe utahuzunika. Huyu mrasi nataka nimfanye kitu ambacho itakuwa funzo kwa wenzake.
Huwezi nifanya kitu mimi kwa sasa.
Mrasi, unajiamini kwa kuwa unalindwa na nguvu za Mwenyezi Mungu, si ndio? Funga mdomo wako. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Mrasi, lazima nikufanye kitendo ambacho wewe mwenyewe hutasahau maisha yako yote. Si unaona mtume nimemjeruhi, basi na wewe nataka nikugeuze maua.
Hauwezi kunigeuza kitu chochote kwa sasa.
Ha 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 ha. Mrasi, hiyo ndiyo adabu yako. Kiburi chako na jeuri yako imekuponza. Sasa utaendelea kukaa maua. Mtume nataka afanye maajabu yake kwa saa hii, akutoe kwenye hali hii na akurudishe kwenye hali ya kawaida. Kwa saa hii Mrasi, nimekufanya ua. Mtume, umeiona hiyo? Nilikwambia usishindane na mimi mwana Ibilisi, ukaona ni mchezo. Angalia sasa hali unayopitia. Mrasi umemgeuza maua. Sasa mchukue huyu mrasi ufanye maajabu yako ya Wagaliati, umgeuze kuwa mrasi. Kwa sahihi amekuwa maua. Kuwa Sasa mtajuta. Mtume tayari nguvu zake zimeanza kuwa na upungufu. Kwa saa hii nitamtumia ule kijana Philip alifanyie kazi zangu, halafu hakuna malipo yoyote ambayo nitamlipa, ni kumdanganya tu na kumragai ili aweze kunifanyia kazi zangu. Binadamu wa kawaida lazima niwanyanyase mimi mwana Ibilisi. Mungu na awafanyie maajabu, awalinde kwa sana, maana bila hivyo mwana Ibilisi yuko duniani na nitaendelea kuangamiza watu wasio na hatia. Lazima nikunywe damu za watu wasio na hatia.
Mwana Ibilisi, umeamua kumgeuza Rasma huwa. Hamna shida, upende usipende, lazima tutakuangamiza na lazima Mras tutamrudisha vizuri, upende usipende.
Mrudishe vizuri sasa. Sina kusubiri ya wewe ufanye maajabu yako na kumrudisha vizuri huyo mrasi aliyegeuka kuwa ua. Usicheze na mimi mtume. Kwa saa hii watu wako wanakulilia, wanakutegemea. Wewe ndio mwokozi wa maisha yao. Fanya jambo basi, maana ukichelewa kutenda basi mimi nitamwaga damu.
Mungu wangu, mwana Ibilisi,
Tulia kama ulivyo, usihanyehanye.
Ulikuwa unadhania eti umempoteza Mras, eti umemgeuza ua.
Ama kweli wewe ni mtume, unatenda mema, ila mimi kama niko nitaendelea kutenda mabaya. Umemrudisha Mras kwenye hali yake ya kawaida.
Na ukae ukijua hata huyo kijana Philip lazima tutamkujia, eti mwana ibilisi.
Mpoteze kabisa huyu mwana ibilisi.
Mras,
Ndiyo mtume.
huyu mwana ibilisi ana nguvu za kimaajabu sana.
Ndiyo mtume.
Unajua kwamba alikuwa amekugeuza ua.
Eti nimegeuzwa ua?
Ulikuwa umegeuzwa ua sasa hivi Mras. Nimepambana naye hadi nikakurejesha ukakuwa sawa.
Mungu ni mkubwa.
Mungu wetu ni mkubwa siku zote,
Amen. Nashukuru Mungu sana.
na lazima tutazidi kumwabudu na kumshukuru.
Kumbe hata nimegeuzwa ua na sijui. Hivi vita si vidogo.
Mras, itatubidi tuondoke, lakini lazima turudi tumsaidie yule kijana Philip,
Amen.
na huko huko alikopelekwa ndiko tutaenda. Umenielewa Mras?
Nimekuelewa mtume.
Itatubidi tuondoke tuende huku. Naam.